Something meters.
Hiyo ni kuzoom, hiyo ni kuzoom. Hiyo tumefanya kuzoom. Acha tu unzoom. Haya. Hii side ingine hata sijui hii side ingine kanyumba kenye kako huku kako pale. Ndio hiyo. Na hiyo ni zoom in tumefanya. So huu mzee ako hapa. Director angoa. Huu mzee ako hapa. Jirani mwenye ako karibu ni huyu. Hao ndio walimsaidia kumjengea. Alafu kuna huyu. Alafu sasa kuna huyu ako hapa. Na pia mi niko na swali. Before tu nini, niko na swali. Hiyo nini imeisha. Daktari, naomba ukuja hapa.
Yes.
Hata mimi niko na swali saa hii. Kuna kitu nimekumbuka.
Yes, uliza.
Mzee kuja hapa. Mimi nataka tuambie ukweli. Alafu director, kuna ingine lakini iko mbali hiyo. Tuseme tu huku manyumba ni ma distance. Daktari,
Yes.
na natamani pia huyu mzee ajue ni nani wanga anamkula. So jirani mmoja ndio ule huko.
Yes.
Hiyo nyumba nyingine ndio hii iko hii.
Yeah.
Kanyumba kingine kako na huko. Unaweza mwambia nani wanga anamkula. Ndio akae, unajua kuna ile unakaanga ukijua huyu mtu tunaongeanga na yeye. But hata kama umesema atakuja, utakuja kumpata hapa.
Na ni mzuri.
Mimi naweza tamani ikuwe tu umwambie mtu fulani.
Kijana wangu.
Ndio at least hata mi sometimes ukikaa hivi unajua, ukikaa hivi unajua mtu fulani anitakiangi mazuri, tunaongeanga lakini mi naomba umwambie mtu fulani sababu maneiba hapa si wengi. Yeah.
Si wengi, lakini unajua neighbor si ule unaona hapa hivi.
Yeah.
Kuna ule mwingine ameficha kati yao wote, katika hizi hao watu wamekuzingira hivi. Eh? Kuna boma moja tu. Kuna mama hana mzee na kuna watoto wawili. Huyo. Umejua ni wapi? Ukiangalia hizi nyumba zote zimekuzunguka. Mimi nikiangalia si hizi, wacha hizi Gideon anasema ni tatu.
Tuseme tu ni nyumba zi one.
Kuna ile ingine pale chini na kuna ile na kuna ingine kuna pale kwa ile mbele ile fence. Nyumba ni tano. Boma ni tano zile naona mimi.
By the way, ni vizuri sana kukaa ukijua mtu fulani akutakiangi mazuri.
Kuna hiyo boma.
So ni better huyu mzee amesuffer for long.
Ule mtu anasumbua mkono wako, mama ana mzee na kuna watoto wangapi? Wawili. Kisa ukiangalia hivi, umejua ni nani?
Baba Grace.
Ya.
So huyu mwenye inasemekana ako na watoto mama moja.
Watu mama mmoja ana mzee, ako na watoto wawili.
Aha. Na kuna mmoja ako na watoto,
So hana mzee.
Wawili tu.
ana mzee.
Ako na watoto wawili.
Ah. Ya.
Huyo.
Mm.
Kwa nini wakati Grace alienda alikuwa na hiyo sasa hiyo kifuri ati huyo mtoto wake anaenda amsaidie na yeye ajisaidii.
Mhm. Ya.
Sasa huyo na yeye alimaliza mkono na wewe hapa nyumbani hata ukipewa pesa hakuna kitu utafanya. Utakuwa ukilipa pesa, pesa yote iende kwa mkono, ile hospitali, ile ingine unapeana kazi ya nyumbani ufanyiwe.
Ah.
Ndio sasa huyo alifanya hivyo. Juu watoto wake hapo wako hapo na Grace alienda ng'ambo akamwacha.
Mm. Yeah.
So Baba Grace, umejua mwenye anakukulanga, si ndio?
Mm.
Lakini daktari amesema anaona tu next atarudi.
Sawa. Yeah.
Anarudi, utakuja kumpata hapo. Umesikia nilisema after tuseme wiki moja, wiki moja atarudi hapa na utampata.
Mhm.
Utampata.
Mm.
Utampata tu na huyo mganga wake. Utakuwa watu wangapi? Yeye na mganga wake wakifanya uganga na ukaguzi wa kucha ataweza. So ndio hiyo kitu ifanyike. Naomba nataka unionyeshe shamba yako mahali imefika, nizunguke, niweke kinga, ndio sasa nikupee tukuje kupata mganga sasa tutege yeye.
Mhm. Sawa, tupite hapa.
So daktari, naweza andamana na nyinyi ama niache kwanza
Na tupite hapa. Sawa, tutembee,
Hapana, mimi
uonyeshwe shamba?
tutembee.
hata nataka mzee asimame pale, anyonyeshe imefika pale na wewe unaelewa. Mimi kitu ningefanya huwa nataka kufanya kivyangu juu kuna vitu vingine yangu huwa nafanya sipendi watu. Sitakangi watu wajue nini nafanya.
Haya.
So ile tu iko ni mzee asimame pale anyonyeshe shamba yangu imefika mwisho pale na pale, ndio mzee simama hapa sasa.
Sawa daktari.
Shamba yako imeanzia pale.
Alafu pale
Yes, daktari.
wacha nizunguke hivi, unajua shida kando, nizunguke,
Yeah. Sawa.
wacha nikipee kinga.
Sawa. So guys, mambo imekuwa ndio hiyo. Tayari tushachoma zile vitu zenye zilikuwa zinasumbua Baba Grace. Grace mwenyewe saa hii ako fiti. Daktari saa hii ndio ameenda kuweka, ameenda kuzunguka boma. Mzae amefanya tu kumwelezea, akamwambia anaenda hivi sababu si kuna hiyo huku tunaitanga fence ama kwa lugha nyingine tunaitanga the wheel. So yeye ameenda hivi, time yenye anaweka kinga, mimi sitakangi kumfuata, hiyo ni kazi yake. Tumeona tumetoa hizi vitu zingine. Nini ndio hizo zenye zimechomwa, but huyu mzae ako na shida. So wacha tuone venye tutamsaidia na najua tu kuna wale mafans wanaweza kuwa wanajitokelezea wanasema hii mzee nini nini. So mzae amesema anataka kuongeza hii nyumba. Mliona after ameponywa hii nyumba, sijui ni 2 5 days ama 1 week nimekuwa hapa, ilikuwa imesimama. Saa hii unaona ashaibomoa. Kuna mawe ya director, sijui kama unaweza mulika hiyo side, ndio Grace hapo. Kuna hizo mawe zenye ameziweka hapo. So mzae anasema anataka kupush kuongeza tu karumu kengine kamoja hapa, sababu yeye story za bibi yake na bado anasema anampenda, lakini msichana wake amesema vitu zenye aliona hawezi tamani babake aende huko. But huyu mzae amekuwa amesurvive for long na umesikia vitu zenye tu anapitia. So mtu yote mwenye anaweza kuwa ako willing kusimama na yeye, nitaweka namba yake hapo, ama unaweza ni reach out nikupee namba. But I think okay, nataka hii mcomment kwa comment, nipeane namba ama mni reach out niwapee namba, nyinyi ndio mtaniambia. But naweza weka namba yake ya support, anaitwa Daniel. Alisema anaitwa nani? Hebu kidogo Baba Grace, nini, hebu kidogo, kuna kitu hapa nataka kuongea na mafans wangu. Kuja tu hapa kidogo ndio wasiseme hapa niko na mafans na najua wanaweza simama na wewe, wanaweza kujengea tu kanyumba, sababu si umesema tu ni tumabati na fundi nini vitu kama hizo.
Ya. Kibaji changalawa kundi ya.
Nataka nitapeana namba yako, jina yako ya ID ama majina yenye itakuwa inakuja unaitwa aje kwa nini ID yako, ama mtu akikutumia pesa zinapaswa kuja kwa jina gani?
Daniel Muna.
Daniel Munyao. So umesikia namba yake, nitaipina hapo. Mtu yote tu mwenye tu ako willing ka 50 so hata 20 bob any kanini na pesa yote yenye atapata, sijui nita make sure akitumiwa msichana wake ndiye atakuwa na hiyo line ama pia yeye atakuwa na hiyo line. Siwezi ingia live sababu unajua mambo ni mengi, but nyinyi wenyewe mtasuggest kama mnataka tuingie live, kama namba itakuwa tu sawa, mnaweza msupport, well and good. Any project yenye itafanyika hapa tutasimama na yeye, tutaonyesha tu kila kitu, nyumba imeanza kujengwa, imefika wapi, nini, at least tumsupport, sababu msichana wake mmesikia tayari ashaanza kulia, amesema pesa hana, na pia inaeleweka sababu alikuwa anatumia mamake, mlisikia mamake venye alianza kuongea. So mzae, unaweza enda utulie, tutaongea.
Ya. Sasa asante.
So mtu yote tu mwenye tu willing, si ati ni ile unafosiwa, unaweza tu simama naye. Mambo ingine tukiendelea tutawa update tu, na Mungu azidi kuwabariki wale mafans wangu, mzidi kusubscribe na kucomment na mshare, tuzidi kuendeleza na upendo. Nikiangalia daktari ni huyo huko, I think ashazunguka, alikuwa amesema 5 minutes, sijui dakika zimebaki ngapi.
Wacha at least hata akuje atuambie amefanya nini, amefanya nini, na atuambie ni nini haswa mtu akiamua ukuje huku kimalamala nini ita happen. Msisahau tuko Makueni. Hii ni ile place jirani ukitaka kunini sijui ingekuwa ni Kanairo sijui unachukua sijui ni Uber kwanza uende ukaombe chumvi, but well and good. Kila place inakuanga na nini population yao. Huku population sijui naweza sema watu ni wengi, watu ni wachache tunaweza sema hivyo sababu. Alafu kitu kingine simeona mzae ameambiwa nani anamkula. So yeye hata akiwa huko atakuwa anajua mtu fulani anitakii mazuri. Hata time yenye huyu mama anakuja hapa wanacheka cheka, anajua wewe madhe unanichekesha, lakini wewe unitakiangi mazuri. Na mimi si mjinga. So wacha tuongee na daktari. Daktari,
Yes.
ushamaliza?
Sasa ni kumaliza namalizia. Nimekuja na njia ile watu wao wanapenda kupita.
Yeah. So watu wangu na mafans, nataka daktari ukuja hapo uwaelezee mambo mawili matatu. Na tuambie umefanya nini na
Sasa kijana wangu
before turudi Nairobi.
bidii yangu mimi nimeenda nimezunguka shamba ya mzee na boma yote, nimeweka kinga. Mtu yote anakuja kufanya uganga yake na ukaguzi sasa utampata hapa hapa.
Yeah.
Yeah.
Bas, tusikuwa watu wa maneno mingi. Daktari ashamaliza, tayari tushamalizana na mambo na kusaidia Baba Grace sababu ya mambo ya zenye alikuwa anapitia.
Yes.
Mzee halali bwana, lakini saa hii amehakikishiwa kila kitu itakuwa freshi.
Atalala salama.
Vitu ndizo zimechoma, so uganga huku tayari tushamalizana. So watu wangu, si tupatane kwa next episode tujue bichi na bifu. Ulituambia kwa sijui hiyo usiwaambie. Kuna mambo mingi sana Mama Grace ajui Bashir ni nani. Kuna vitu mingi sana daktari amefichua, but next wache tutawapata mama mpaka Mama Grace atashangaa. So stay tuned, wache sisi sasa tujipange turudi Nairobi.